بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فهذا متن شروط الصلاة وأركانها وواجباتها للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وضعه للمبتدئ في الفقه في الصلاة، نفعني الله وإياكم بما فيه. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam juu ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaanza leo darasa yetu rasmi ya fiqhi usiku huu wa leo, usiku wa Ijumaa tatu, na risala ambayo tunaanza nayo au matni ambayo tunaanza nayo katika somo letu hili la fiqhi ni matni iliyoko mbele yetu, matni ambayo inazungumzia shurutu salati, sharti za sala, wa arkanuha, na nguzo zake, wa wajibatuha, kadhalika na wajibati zake, wajibatu sala, ambayo matni hii ni matni ambayo ameiweka al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Aliandika risala hii Imam, Allah mrehemu, lilmubtadi fi fiqhi salah, kwa yule ambaye yuanza kuisoma fiqhi ya sala. Imam rahimahullahu ta'ala ameweka risala hii ikiwa anawalenga na kuwakusudia wale wanaoanza kujifunza fiqhi ya sala. Allah tabaraka wa taala atunufaishe mimi na nyinyi kwa kitendo cha kujishughulisha na kuisoma risala hii, na ajalie haya na mengineyo katika matendo mema tunayoyafanya usiku na mchana, fi mizani hasanatina yauma alqiyama. Na Allah tabaraka wa taala amlipe kila la kheri imamu huyu almujaddid kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuitumikia dini ya Allah tabaraka wa taala. Na risala hii wakati Sheikh alipoiandika ilikuwa ikisomeshwa na ilienea wakati wake, kadhalika na baada ya kufa kwake. Na hii risala ilikuwa ikisomeshwa fil masajid, misikitini, wakisomeshwa Waislamu wa kawaida, yataallamuha al-ammatu wal khassa, yani talabat al-ilmi, walikuwa wakisoma risala hii au wakisomeshwa Na wakihifadhi risala hii Waislamu wa kawaida misikitini, kadhalika na talabatul ilmi, kwa ajili ya kupata faida na kupata maarifa au kuzidisha maarifa yaliyomo ndani ya risala hii. Na kabla hatujaingia katika matni moja kwa moja, nitaeleza kwa ufupi tarjama ya muallif kwa ufupi, alafu tutaendelea na matni yetu kuanzia alipoanzia muallif katika kutaja shurutu as-salah. Tarjumatul muallif rahimahullahu ta'ala, jina lake na nasabu yake kwa ufupi, huwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaimana ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad At-Tamimi. Nasabu yake ni ndefu, lakini tumeitaja kwa ufupi. Jina lake anaitwa Muhammad, mtunzi wa hii risala. Jina lake anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaimana ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, ambaye anatokana na ukoo au kabila la Bani Tamim. Mauliduhu, kuzaliwa kwake Imam rahimahullahu ta'ala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kuzaliwa kwake, wulida rahimahullah, alizaliwa Sheikh Allah mrehemu mwaka wa 1115 Hijiria, mwaka wa 1115 Hijiria. Huu ndio mwaka ambao amezaliwa imamu huyu Allah mrehemu. Amezaliwa fi baldati al-Uyaina, katika mji wa Uyaina, fi muhafadhati ad-Dir'iyya, ambao mji huu wa Uyaina unapatikana katika mkoa wa Dir'iyya, ambao Dir'iyya ni mji ambao ukitoka Dir'iyya kuelekea kaskazini mwa mkoa wa Riyadh, mkoa wa Riyadh ambao ni makao makuu ya nchi ya Saudi Arabia. Kwa kutoka kaskazini mwa Riyadh kuelekea Dir'iyya katika mkoa aliozaliwa shekhe huyu Allah mrehemu, takriban kilomita 50, takriban wanasema kilomita 50. Kwa hii ni historia fupi ya kuzaliwa kwake. Amezaliwa mwaka 1115 katika mji wa Uyaina, ambayo Uyaina inapatikana katika mkoa wa Ad-Dir'iyya. Makuzi yake, amekulia rahimahullahu ta'ala fi baiti ilmin wa dinin. Sheikh amekulia katika nyumba ya elimu, amekulia katika nyumba ya elimu, kadhalika nyumba yenye dini, nyumba yenye dini ya sawa. Fawaliduhu Abdul Wahhabi ibn Sulaimana, mzazi wake wa kiume ambaye baba yake rahimahullahu ta'ala kana qadhi al-Uyaina, alikuwa ni qadhi wa mji wa Uyaina. Baba yake mzee Abdul Wahhab alikuwa ni qadhi wa mji wa Uyaina, wa faqihan wa aliman wa fadilan, na alikuwa ni faqihi mkubwa, alikuwa ni mwanachuoni wa fiqhi mkubwa katika zama hizo, na yeye ndiye alikuwa marejeo kwa watu wa zama yake na watu waliokuwa katika maeneo hayo. Wakadhalika jadduhu Suleiman, kadhalika babu yake, kimwacha baba yake Abdul Wahhab, babu yake pia ambaye ni mzee Suleiman rahimahullahu ta'ala, Suleimana ibn Ali Kana faqihan, pia alikuwa ni mwanachuoni wa fiqhi mkubwa, tena mutabahiran fi alfiqhi alhanbali, alikuwa ni mtu ambaye ameogelea sana, yani amebobea katika kufuatilia masaili ya kifiqhi kupitia madhhabu ya Hanabila, madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbali Ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Kwa ukiangalia hii silsila kwa ufupi, na wengineo waliokuja hapo, mababu zake wote walikuwa ni watu wa elimu, kuanzia baba yake, babu yake na babu yake na wengineo, wote walikuwa ni maulamaa na mashekhe wakubwa katika zama hizo. Ndio maana maulamaa na mashekhe wanapoelezea historia ya imamu huyu wanakwambia wulida fi baiti ilmin wa dinin, kwamba shekhe Allah mrehemu alizaliwa katika nyumba ya elimu na dini. Wa hafidha alqur'ana alkarima rahimahullahu ta'ala qabla bulughihi alashara, na imamu huyu alihifadhi Qur'ani kabla hajafikisha miaka 10. Kabla hajafikisha miaka 10 ashamaliza kuhifadhi Qur'ani. Na hii inaonyesha kwamba hawa ni watu ambao walikuwa katika mazingira ya dini zaidi, kujishughulisha na dini zaidi kuliko mambo mengine, na kwamba waliishi maisha na maeneo ambayo hakukuwa na vitu vyenye kuwashughulisha watoto na mambo ya dini, hasa kuhifadhi Qur'ani. Na as-salaf wema waliotangulia walikuwa wakitilia ihtimam, umuhimu somo la Qur'ani, tilawatan wa hifdhan, kusoma na kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala kabla ya elimu nyingine. Ndio maana ukiangalia katika historia na tarajim za maulama utakuta unasikia hivyo kama tulivyosikia kwa imam kwamba alihifadhi Qur'ani kabla hajafika miaka 10. Mwingine utasikia alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 9, mwingine miaka 7, mwingine miaka 10. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia kwa sababu ya mazingira waliokulia. Sasa tukija katika mazingira yetu nakuta kuna changamoto. Na changamoto kutokamana na bia, yale mazingira ambayo watoto ndio wanakulia, shawaghil, vitu ambavyo vinawashughulisha ni vingi kunako kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa ndio maana unakuta hata yule ambaye ana himma na hirs ya kutaka kuhifadhi kitabu cha Allah mpaka anamaliza kuhifadhi msahafu, utakuta mtu huyo ana umri, yani ni mtu mzima, miaka 15, 20, 25 na kuendelea, ndio amekaa tahfidhi, anahifadhi Qur'ani. Na si aibu wala si jambo kwamba ukishafikisha miaka 20 utakiwa kuhifadhi Qur'ani. La, Qur'ani inahifadhiwa muda wowote na miaka yoyote. Kikubwa tu ni kupangilia na kuwa na kumuomba sana Allah tabaraka wa taala taufiki ya kuwafikishe na kuthibitishe katika amali hii ya kuhifadhi kitabu chake ambayo ni amalun adhim. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala kwa kadri ya uwezo wetu kila mmoja, lakini pia tuwahimize vijana wetu, sana kwenda katika madarisi, kusoma taalim, kadhalika na kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala wakiwa katika umri ya utoto. Sababu mtoto akihifadhi Qur'ani katika umri wake inakaa zaidi na anawahi kuhifadhi, kwa sababu bado kichwa chake hakijaa na mazonge kama cha kwako. Sababu ukihifadhi aya moja tu, ukikaa masaa 5 au masaa 2 bila kuilegea inatoka. Tofauti na mtoto. Mtoto akishakarilishwa na mwalimu akaimba Akailegea sana ile aya, basi inakuwa ni si rahisi sana kutoka kwa kichwani mwake kama inavyotoka kwa mtu mzima, kwa sababu ya mambo mengi ambayo anakuwa akiwaza mtu mzima. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto kuwahimiza na kuwafuatilia katika swala zima la kuhifadhi Qur'ani, kuwapangia ratiba watoto wanapotoka skuli wanaingia madarasa na kufuatilia madarasa wanasoma nini, yani kufanya tansiki na walimu wa madaris. Yani wazazi inatakiwa kufanya mawasiliano na walimu wa madaris, sio tu alimradi kwamba mtoto kaenda madarasa ufuatilie anasoma nini, mtoto akirudi umuulize unasoma sura gani leo, mmesoma nini, mmehifadhi sura ngapi. Hii ni ghalatu ambayo wako nayo wazazi wengi, na hii inapelekea baadhi ya walimu na wao kutokuwa na himma na hiris ya kuwakazia vijana, kwa sababu wazazi wenyewe pia la yutabiun, hawafuatilii. Kwa unakuta mtoto anasoma katika madrasa miaka na miaka, ukimuuliza anasoma sura gani mpaka unaweza ukashika mdomo. Kwa hiyo tujitahidi sana katika hilo. Kwa hivyo Sheikh alihifadhi Qur'ani kabla hajatimiza miaka 10. Thumma baada dhalika ishtaghala bililmi, kisha baada ya kuhifadhi Qur'ani akaanza kujishughulisha na elimu, akajishughulisha na kutafuta elimu. Wartahala ila biladin shatta, na akasafiri kutoka katika mji wake wa Uyaina akaenda katika miji mbalimbali, akaenda Kufa, akaenda Basra, akaingia Makka, akaingia Madina, kote huku na kwingineko kwa ajili ya kutafuta elimu, kwa ajili ya kuongeza elimu, mpaka ambapo Allah tabarak wa taala alipomjalia mpaka Allah tabarak wa taala alipomjalia kupata ilmu iliyokuwa nyingi kwa kiasi ambacho Allah tabarak wa taala alipomkadiria, akawa amerudi katika mkoa wake, akarudi nyumbani kwao kwa ajili ya kufanya da'wa. Na hii ndio sira na historia ya maulama na wema waliotangulia. Walikuwa wakisoma katika mashekhe wa miji yao, lakini wakati mwingine wakitoka wakienda mikoa mingine kwa ajili ya kutafuta elimu, kadhalika na kuhama kutoka nchi kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta elimu. Kwa na wewe unapotoka nyumbani kwako unaenda madarisi au unaenda msikitini kwa ajili ya kutafuta elimu, ujue unapita mapito waliopita wema waliotangulia, na wala usidharau kwamba mimi nimetoka Temeke na kuja Ilala, nitalingana vipi na mtu aliyetoka Maka kwenda Madina, au mtu aliyetoka Madina akaenda Masri, au mtu aliyetoka Madina akaenda Basra, akaenda Syria. La, utazidiana masafa, lakini kila mmoja akatoka. Huyu katoka akaenda Saudi Arabia talaban lililmi, amekata masafa marefu sana. Na wewe unatoka Mbagala, unatoka Gongo la Mboto, unakuja Kariakoo, unakuja Ilala kwa ajili ya kusoma elimu. Na wewe pia kuna masafa umefanyaje? Kuna masafa umeyakata hapo njiani. Kwa kila mmoja analipwa kwa kadiri ya nia yake na kwa kile ambacho anachokifata. Innamal a'malu binniyati. Tayib, Shekhe alivyorudi Uyaina baada ya kutoka masomoni, na hata wakati pia anasoma, anaporudi nyumbani alikuwa akiendelea na kazi ya kufundisha na kuandika, lakini alivyorudi rasmi akakaa kwa ajili ya kuanza kusomesha, alifanya kazi sana ya kuandika. Kaandika vitabu vingi na akifanya mihadhara mbalimbali, kaandika vitabu vikubwa vikubwa, kadhalika na rasaili, vitabu vidogo vidogo kama ambavyo tunavyovisoma hapa. Hizi ni katika rasaili zake. Na katika vitabu vya shekhe maarufu ni vingi sana. Maarufu sana ni kitabu Tauhid, kitabu cha tauhidi ambacho ni maarufu sana na tutakuja kukisoma hapa insha Allah taala huko mbeleni.
Kadhalika kashfu shubuhati, kadhalika fadlu lislami, kadhalika usulu thalatha, qawaidu larba, kadhalika usulu sita na nyinginezo, usulu liman ambayo inasomeshwa Ijumaa nne hapa, fadlu lislami Shekhe Ramadhani anaipigisha baada salati alfajiri, sawa sawa, na vinginevyo katika vitabu alivyoviandika shekhe katika tauhidi, kadhalika katika fiqhi, ikiwemo hii risala tulionayo hii shurutu salah wa arkanuha wa wajibatuha, kadhalika kitabu adabi lmashi ila salah. Hiki kitabu kizuri pia, sijui kama madukani kishafika. Kama kipo madukani kipo, muhimu sana watu kuwa nacho, kwa sababu pia ameeleza masaili mengi sana yanayohusiana na adabu za kwenda msikitini kwa ajili ya ibada ya sala, kadhalika na nyinginezo katika ibadati na vinginevyo katika vitabu alivyoviandika Shekhe, Allah mrehemu. Wafatuhu, kifo chake. Tuwufia rahimahullahu taala, Shekhe Allah mrehemu alifishwa mwaka wa 1206, mwaka wa 1206. Tumesema amezaliwa mwaka gani? 1115. Amekufa 1206. Amekufa na miaka mingapi? 1206 unatoa 1115. Ha? 90 91. Ahsantu. Kwa hiyo Sheikh amekufa akiwa na miaka 91. Angalia kazi aliyoifanya. Amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana katika kuitumikia dini ya Allah tabaraka wa taala. Alikufa siku ya Ijumaa tatu, yaum al-ithnain, siku ya Ijumaa tatu, fi akhiri Shawwali, mwishoni mwa mwezi wa Shawwal. Tayib, hiyo ilikuwa ni tarjama fupi inayomhusu Shekhe Allah mrehemu, ambaye ndio tunasomeshana kitabu chake hiki na risala yake hii ya sharti za sala na nguzo zake na wajibati zake. Kwa nikapenda nifanye mukaddima mfupi kama wanavyofanya maulama kabla ya kuingia katika kusomesha matni yoyote. Kwanza wanapenda kumwelezea yule mtunzi japo kwa mukhtasari. Na katika kusoma kwetu hii matni kuna shuruhati ambazo mimi nazitegemea katika kufanya taaliki. Katika kufanya taaliki kwenye matni ziko baadhi ya shuruhati. Shuruhati ziko nyingi za hii risala, imepata kabuli, na sio hii tu, bali vitabu vya shekhe vyote vimepata kabuli ya Allah tabaraka wa taala. Yani Allah kajalia kabuli kwa watu, watu wamevikubali vitabu vya shekhi, na kuonesha kabuli kwamba ni vitabu ambavyo vimepewa kabuli ni vile unavyoona kitabu, yani maulama wamekisherehesha sana. Unakuta risala wamesherehesha zaidi ya watu 5, 6, 7, 10, 20. Yani ukitaka uanze kukusanya shuruhati kwamba uzisome huwezi kuzimaliza. Kwa hiyo kuna baadhi ya sherha ambazo nakuwa nachukua taaliki fupi kisha tunasonga mbele, kwa sababu katika manhaji yangu ya usomeshaji wa risala hii, na kwa sababu ni darsa amma, hakuna kutanua zaidi. Tunasoma matni kisha na tunatia taaliki kidogo. Kwanza tunafanya tarjama kwa lugha yetu, alafu panapohitajia kutia taaliki kwa maneno ya wanachuoni tunaweka, ambapo hapahitaji ni pepesi tunasonga mbele. Sawa sawa, kwa sababu mustawa wetu bado haujawa Hauhitaji kutanua zaidi katika kusherehesha, kwa sababu tutawaacha wengi ambao tutakaokuwa tunaenda sambamba watakuwa ni wachache. Kwa tutachunga masalihu al-amma. Sherehe ya kwanza ambayo naitumia sana ni sharh ya shuruti as-salah wa arkaniha wa wajibatiha li samahati Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh rahimahullah ta'ala. Sherehe ya kwanza ni sherehe ya samahatu al-walidi الشيخ Muhammad ibn Ibrahim, Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, ambaye ni katika ukoo na familia ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, ambaye huyo ndio awwal mufti fi al-mamlakati al-arabiyya as-saudiyya. Huyu Sheikh Muhammad al-Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, huyo ndio mufti wa kwanza wa nchi ya Saudi Arabia. Hii ni sherehe ya kwanza ambayo nachukua sana taaliki huko. Sharhu ya pili ni sharhu shuruti as-sala wa arkaniha wa wajibatiha li samahati Sheikh Abdul Aziz ibn Bazi rahimahullah ta'ala. Pia naangalia sana katika sharhi ya Sheikh Ibn Baz Allah mrehemu, ambaye huyu ni thani mufti al-mamlakati al-arabia as-saudiya, ndio mufti wa pili wa nchi ya Saudi Arabia. Mufti wa kwanza ni Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, mufti wa pili alikuwa ni nani? Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kitabu cha tatu kadhalika ambavyo narejea sana ni sharhi shuruti as-salah wa arkaniha wa wajibatiha li fadilati Sheikh al-Allama Abd al-Muhsin al-Abbadi al-Badri hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Ni sharhi ya Sheikh wetu mlezi Sheikh Abdul Muhsin, Allah muhifadhi. Huyu Sheikh bado yuko hai na yuko Madina, Saudi Arabia, yuko Madina katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hivi sasa tunasema kwa lugha ambayo imetumika rasmi, ametaqaadi, yani amestaafu, yani hafundishi tena. Hatusemi kwa pamoja na kwamba kwenye dini hakuna kustaafu. Mtu anaweza kusema sasa kwenye dini kuna kustaafu. Ndio, inafikia hatua shekhe kwa umri ulivyoenda mwenyewe anafanyaje? Anawaambia vijana wake kwamba kwa sasa hivi basi, na serikali yenyewe inamwambia kwa sasa hivi basi, ima yeye mwenyewe au serikali. Sawa sawa, kwamba kutokamana na hali ya shekhe, ima kiumri au kwa sababu ya maradhi yalivyomzonga shekhe, sawa sawa, anaambiwa atulizane nyumbani, asitaharaki, wanafunzi wasiende kumzahim, sawa sawa. Naam, kama alivyokuwa Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala, ambaye amefishwa juzi kati hapa, kama wiki iliyopita nadhani, kama si wiki iliyopita basi wiki ya nyuma yake, ambaye ni katika maulama wakubwa wa zama hizi, katika maulama wa kisalafu. Naye pia aliishi Makka sana, lakini akamuomba sana Allah amfishe Madina, na Allah tabaraka wa taala kaikubali dua yake. Kwa alihama kutoka Makka na maktaba yake akawa amehamia Madina mpaka alipofishwa Madina ndani ya mwaka huu. Kwa pia Sheikh Rabi alikuwa akifundisha darasa zake kwa waliomdiriki miaka hiyo ya nyuma walipata kustafidi kwake, lakini sisi tulioenda baadaye tumekuta tayari tushawekewa pazia kutokamana na mazingira, haitakiwi tena kwenda kufanyaje, kumzahim. Sawa sawa. Kadhalika Sheikh Abadi yeye tumemdiriki. Sheikh Abadi mimi ni katika ambao tumemdiriki, tumehudhuria darasa zake walillahi alhamdu kabla hajataqaad. Sawa sawa, kwa sababu alikuwa na darasa pale Masjidi Nabawi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifundisha kitabu Tauhid. Kwa hiyo tumestafidi kwa shekhe, lakini baadaye akawa Amebaki nyumbani ametulizana, anafanya ibada nyinginezo. Kwa hiyo pia katika sherehe ambazo tunafanya tunachukua taaliki ni sharhi ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala. Pia kitabu kingine ni sharhu ya mwalimu wetu pia Fadilatu Sheikh Dr. Abdussalam Ibn Muhammad Ash-Shuwai'iri hafidhahu Allah Ta'ala. Pia ni katika mashekhe zetu huyu Sheikh Abdussalam Ash-Shuwai'iri, naye pia narejea katika sherehe yake alivyosherehesha risala hii. Kadhalika zipo sherehe nyingine, lakini sana sana nakuwa nachungulia katika vitabu hivi. Allah awarehemu waliokufa, kadhalika na awahifadhi mashekhe zetu walioko hai. Tayib, somo hili ni somo la fiqhi. Sasa tunaposema somo la fiqhi lazima tufahamiane nini maana ya fiqhi. Nini maana ya fiqhi? Kwa ufupi, fiqhi katika lugha huwa alfahm. Alfiqhu fi lugha alfahm. Fiqhi katika lugha ni kufahamu, ni kufahamu. Unaposema kwamba fulani ana fiqhi ya kitu fulani, maana yake anafahamu kitu fulani. Hii ni taarifu yake katika lugha. Wastilahan, na katika istilahi, maana ya fiqhi katika istilahi huwa alilmu bil ahkami alshar'iyya alamaliyya almuktasaba min adillatiha altafsiliya. Fiqhi katika istilahi ya wanachuoni wa sheria wanasema huwa alilmu bil ahkami alshar'iyya, ni elimu au ni kufahamu, kuzifahamu ahkamu za kisheria, al-amaliya, hukumu za kisheria, al-amaliya za kimatendo, al-muktasabati zinazochukuliwa au zinazopatikana, min adillatiha, kutoka katika dalili zake, at-tafsiliya, za tafsilia, yani dalili zinazofafanua hukumu hizo. Tunaposema fiqhi katika lugha tunakusudia ufahamu, yani umefahamu jambo lolote katika lugha unahesabika wewe una fiqhi. Ama tukija kisheria, si kila mwenye maarifa ya jambo fulani anahesabika ni faqihi, la. Taarifu ya fiqhi kisheria huwa alilmu bil ahkami ash-shar'iyya, ni elimu ya kuzitambua ahkam za kisheria, al-amaliya, za kimatendo, hukumu za kisheria za kimatendo. Hapa zinatoka hukumu za kisheria za kiitikadi, sawa, za kimatendo au za kivitendo zinatoka hukumu za kisheria za kiitikadi. Kwa mwanachuoni wa fikihi yeye anadili kusoma ahkam za kisheria za kivitendo, sawa sawa, katika ahkamu sharia al-amaliya. Ama ahkamu sharia al-aqdiyya hizi zinasomwa katika abwabu tauhid wal aqida, zinasomwa katika milango na kutubu za tauhidi na aqida, ambayo haya ni masala mengine. Kwa ni kuzifahamu ahkamu za kisheria za kivitendo, almuktasabati, zinazopatikana au zinazochukuliwa, min adillatiha, kutoka katika dalili zake, atafsilia, za tafsili, yani dalili zinazofafanua na kuziweka wazi hizo ahkam. Hii ndio taarifu ya fiqhi katika istilahi ya wanachuoni wa sheria. Zipo taarifati nyingi, lakini hii ndio ambayo wengi katika maulama wa fiqhi wanapenda kuitumia katika kuelezea maana ya fiqhi katika istilahi, kwamba ni kuzitambua hukumu za kisheria al-amaliya, ambazo hukumu hizi zinapatikana wapi? Tuktasabu min al-adillati at-tafsiliya, zinapatikana katika dalili za tafsili, yani dalili ambazo zinafafanua na kuweka wazi na kuzibainisha hukumu hizo. Dalili hizi za tafsili ni dalili gani? Kwa ufupi, dalili hizo, mfano Allah tabaraka wa taala aliposema wa aqimu ssalah wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Hii ni amri, wa aqimu ssalah, hii ni amri sawa sawa. Hii ni amri ya kutuamrisha tufanyeje? Tusimamishe sala. Allah tabaraka wa taala anatuamrisha tusimamishe sala. Kwa amri hapa, dalili hii ni dalilu tafsili, kuonesha kama ni dalilu tafsili kwa sababu Allah ametoa amri, na amri hapa ina maana ya wujub. Al-amru huna yaktadhi ish? Al-wujub, kwamba Allah anatuwajibisha sisi tusimamishe sala tano, tudumishe sala tano. Na dalilu tafsili imma inaweza ikawa ni aya kama hii niliyoisoma, kwamba aya hii ndio moja katika dalili za kuonesha kwamba sala ni wajib, kwa sababu ni amri. Wa aqimu, hii ni amri, wal amru yaktadhi alwujub. Kwa Allah anatuamrisha tusimamishe sala. Lakini pia dalili tafsiri inaweza ikawa ni hadithi, hadithi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akielezea na akitoa mwongozo katika ibada ya sala. Kwa hapo nimekusudia tu kufafanua ili uelewe kwamba tunaposema dalilu tafsili tunakusudiaje. Ni dalili imma aya katika kitabu au hadithi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam inayokuja kuelezea kuhusu ibada fulani na kufafanua ibada hiyo. Na hapa sitaki kutanua sana kwa sababu ni bahari nyingine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mukaddima pia mfupi katika kuelezea maana ya fiqhi. Hata siku kija kuulizwa na mtu yoyote, unasoma fiqhi, hebu tueleze maana ya fiqhi ni kitu gani? Tunamuelezea kwamba fiqhi katika lugha ni kufahamu, yani kufahamu kitu chochote ni fiqhi. Ama tukija fiqhi kisheria, huu ni mlango mwingine ambao haingii kila mtu, bali inakusudiwa kufahamu hukumu za kisheria za kivitendo ambazo hukumu hizo zinachukuliwa katika dalili zake. Tumeelewana? Tayib. Kisha baada ya utangulizi huo tunaingia moja kwa moja katika matni, maneno ya muallif rahimahullahu ta'ala. Qala al-muallif Sheikh al-Islam al-Mujaddid al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala. Amesema Imam katika risala yake hii, shurutu as-salati, sharti za sala tis'atun, ziko tisa. Na kabla ya hapo amesoma bismillahir rahmanir rahim. Naam. Qala al-muallif Sheikh al-Islam al-Mujaddid al-Imam Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, shurutu as-salati tis'atun, sharti za sala ziko tisa. Na shekhe kabla hajaanza kutaja sharti ameanza na bismillah, iqtidaa bikitabillah, ikiwa yuwaiga kitabu cha Allah tabaraka wa taala, anaiga na kufuata kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kimeanza na basmala na bismillahi kabla ya surati Al-Fatiha. Kadhalika na mahimizo yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakieleza kwamba kila jambo ambalo linalofanywa likiwa halijaanza na bismillahi, basi jambo hilo haina baraka. Zimekuja riwaya kadhaa zikizungumzia hilo, pamoja na kwamba ulama wa hadithi wamezidhoofisha hadithi hizo, lakini kwa sababu hii ndio ilivyo katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, inabaki kuwa pamoja na udhaifu wa hadithi hizo zinafanya kazi katika fadhailu al-a'mali, na hasa kitendo cha kusoma bismillahi min fadhaili ish? Min fadhaili al-a'mal. Kwa hiyo inatakikana unapotaka kufanya jambo, bismillah, lifanye kwa jina la Allah tabaraka wa taala, ili liweze jambo hilo kupata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Sheikh anasema shurutu salati tis'atun, sharti za sala ziko tisa. Shurutu sala ay shurutu sihhati sala, sharti za kusihi sala. Hapa Sheikh anachotufundisha ni sharti za kusihi sala, sio sharti za uwajibu wa sala, la, kwa sababu kuna shurutu as-siha, kuna sharti za kusihi na shurutu alwujub, na sharti za kuwajibika ibada, yani kumwajibikia mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo sharti hizi anayozitaja hapa shekhe ni shurutu ish as-siha, sharti za kusihi ibada ya sala. Ndo hapa nasema sharti za kusihi sala ziko tisa, ziko tisa. Na sharti maana yake ma yalzamu min adamihi al-adam. Maana ya sharti kwa ufupi ni kile ambacho inalazimika kinapokosekana basi pakosekane kilichowekewa sharti. Sharti, maana ya sharti ni kile ambacho inalazimika kukosekana kwake pakosekane kilichowekewa sharti. Kwa sababu unaposema sharti maana yake kuna kitu kimewekewa sharti. Sawa sawa. Unasema masharti ya kuingia msikitini kwetu uzime simu. Sawa sawa. Huu ni mfano. Kuna baadhi ya misikiti wameandika hivyo. Yaani ili uingie msikitini zima simu. Simu ikilia msikitini 5,000 faini. Kwa hiyo maana yake sharti ni kwamba ni ile ukitaka kuingia ili uruhusiwe kuingia zima simu. Sawa sawa. Wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun lidhatihi, lakini hailazimu kuwepo kwa hilo sharti kupatikane kilichowekewa sharti. Hailazimu kuwepo kwa sharti kwamba ni lazima kilichowekewa sharti nacho kiwepo, la. Lakini sharti likikosekana basi kilichowekewa sharti lazima kifanyeje? Kikosekane. Lakini sharti linaweza likawepo ila kilichowekewa sharti kisiwepo. Kwa mfano, ambazo sharti hizi atazitaja hapa: kutia udhu, udhu tunaoshika pale kabla ya kuja kusali, min shuruti as-salah, ni katika sharti za kusihi sala. Kwa sala haiwezi kusihi mpaka uwe na udhu. Kwa swala imewekewa sharti, katika sharti zake ni udhu. Huruhusiwi kuswali mpaka utie udhu.
Sawa sawa. Kwa sala haiwezi kusihi mpaka ikamilike sharti hili la udhu. Sharti hili la udhu lisipopatikana, sala yako haitasihi. Lakini je, inanilazimu mimi kila nikitia udhu ni swali? Hapana. Hii ndio maana kwamba ma yalzamu min adamihi al-adam, inalazimu, yani sharti ni kitu ambacho inalazimu kukosekana kwake hilo sharti, kilichowekewa sharti nacho kifanyeje? Kikosekane. Lakini wala yalzam min wujudihi wujudun, lakini hailazimu, yani sio lazima kupatikana kwa sharti kupatikane kilichowekewa sharti. Inawezekana sharti likapatikana likawepo, lakini kilichowekewa sharti kisiwepo. Mfano mwepesi ndio huu niliopiga wa udhu, kwamba unaweza ukatia udhu, umetimiza sharti ya kusihi kwa swala, lakini baada ya kuingia msikitini ukaswali, au baada ya kwenda nyumbani kwako ukasimama kwenye mswala ukaswali, umetia udhu wako, unavaa koti lako na kofia yako, na unapanda kwenye bodaboda yako kai yako, unaenda na udhu wako, wala hutolaumiwa kwamba kwani hujaswali na umetia udhu. La, si tumeelewana? Hii ndio maana ya sharti. Kwa hapa Sheikh ameanza na shurut, ameanza na shurut, kisha atakuja kutaja arkan, nguzo. Na kwa nini ameanza sharti kabla ya nguzo? Wanasema maulama ameanza sharti kabla ya nguzo kwa sababu sharti ndizo ambazo zinazotangulia kabla ya nguzo. Sharti ndizo zinazotangulia kabla ya nguzo, kwa sababu katika sharti za sala ikiwemo na udhu. Na tunaposema nguzo ni kitu ambacho kinapatikana ndani ya sala, ama sharti inapatikana kabla ya sala. Yani shuruti zinakuwa katika farku ya sharti na nguzo, wanasema ni kwamba sharti ashartu au ashurutu takunu qabla as-salah au qabla al-ibada, kwamba sharti zinakuwa kabla ya ibada au qabla al-mashrut. Ama rukun, nguzo, fa innahu yakunu fi dhati al-ibada, ama nguzo inakuwa ndani ya ibada. Sawa sawa. Kwa hiyo sharti inakuwa kabla ya ibada, pamoja na kwamba sharti hizo zinatakiwa ziendelee kulazimiana na hiyo ibada mpaka mwisho, lakini zinaanza mwanzo kabla ya kuingia katika ibada. Kwa Sheikh akasema rahimahullah, shurutu salati tis'atun, sharti za sala ziko tisa. Alislamu, sharti ya kwanza ni Uislamu. Hii ni darsa, sio muhadhara kama nilivyosema jana. Mtu ukae darasani, imma uwe na daftari na kalamu. Huwezi kusoma kwa Kiarabu hata Kiswahili, tunaenda kidogo kidogo, kwa sababu hii sio darasa ya khasa kama darasa ya talabatul ilmi peke yao, kwa hiyo tunakwenda mbio, la, tunakwenda kidogo kidogo. Kwa hiyo yale ambayo tunayataja katika faida unaandika kwa Kiswahili kwa ajili ya faida yako na ukawafaidishe familia yako, watoto wako na Waislamu wengine. Lakini pia ipo siku pia utaulizwa hapa kwenye darasa, wewe unakaa bila daftari na kalamu, nitakuuliza. Kwa hiyo nikikuuliza wakati mwingine ujibu, lakini hata usipojibu usione haya ukaona kama vile ni sasa hii inaweza ikawa ni sababu ya mimi kutoka kukaa darasani. La, hapa tuko darasani na mwanafunzi siku zote anakosea na anapatia kama ilivyo kawaida ya mwanadamu. Kwa sharti la kwanza alislam, ni Uislamu. Shekhe amezitaja sharti hizi zote kwa pamoja, yani biljumla, kisha baadaye akaja kataja moja moja. Kwa sharti la kwanza alislamu ni Uislamu. Wal aqlu, na sharti la pili ni akili, kuwa na akili timamu. Hili ni sharti la pili la kusihi sala. Watamyizu, sharti la tatu ni sharti la tamyiz. Tamyiz ni kupambanua, kupambanua baina ya Haki na batil, kupambanua baina ya zuri na baya, kupambanua kati ya halali na haramu. Hii ndio tamyiz, kwamba mtoto akifikia umri wa kujua kwamba jambo hili lafaa, hili halifai, sawa sawa, jambo hili ni kadha na hili ni kadha, yani akajua kutofautisha vitu viwili, wanasema hii ndio tamyizi. Na hasa tukija kwenye upande wa sala, wanasema ni mtoto atakapokuwa amefikia hatua ya kujua kutofautisha imma kwamba sala haisihi ila mpaka uwe na udhu, akajua hivyo. Kwa sababu kuna wengine yeye anajua tu yani ni kwenda ni kuinama na kuinuka, au ana udhu hana udhu, au hata kama yupo kwenye swala pale akitokwa na upepo yeye anaendelea wala hajali, kwa sababu hana tamyizi, hajafikia hatua ya kupembua kwamba nikifanya hivi nimekosea, nikifanya hivi sijakosea. Hii ndio tamyizi. Kwa lazima pia mtoto afikie hatua ya tamyizi, na tukujaona tamyizi inaanza umri gani. Wa rafu'ul hadathi, sharti la nne, na kuondoa hadath, kuondoa hadathi, kuondoa hadathi ambayo hii inakusudia udhu tunaoshika kabla ya kuja kwenye sala. Kadhalika inaingia hadathi ndogo ambayo ni udhu, au hadathi kubwa ambayo ni janaba na mfano wake. Wa izalatu najasati, sharti la tano ni kuondoa najis pia kabla ya kuswali, ili sala iweze kusihi uondoshe hadathi, au kadhalika uondoshe najasa, najis. Sawa sawa, najisi hiyo ipo katika mwili wako au ipo katika sehemu yako ya sala au ipo katika nguo yako. Ima sehemu unaposwalia katika mswala wako kuna najisi, au kwenye nguo yako ina najisi, au kwenye mwili wako, inatakiwa uiondoshe kabla ya kusimama kwa ajili ya sala. Hilo sharti la tano. Sharti la sita, wa satru al-aurati, na kuficha utupu. Wa satru al-aurati, na kuficha utupu. Kuficha utupu pia ni sharti katika sharti za kusihi kwa sala. Sala yako haitasihi utakaposwali ukiwa umekashifu aura, ukiwa umeacha wazi utupu wako. Na tutakuja kuona utupu ambao unatakiwa kufichwa usionekane ndani ya sala ni utupu gani, unaanzia wapi, unaishia wapi, kwa mwanamke na kwa mwanamume. Hii tutakujaona ufafanuzi wake moja baada ya nyingine. Hapa tunazitaja zote kwa ujumla kama alivyozitaja Sheikh. Wa satrul aurati, na kuficha au kustiri aura, utupu. Wa dukhulu alwaqti, sharti la saba ni kuingia wakati. Wa dukhulu alwaqti, na kuingia wakati, wakati wa sala. Na hizi inazungumzia hili ni sharti katika sala, sala za fardhi ambazo hutakiwi kuswali, yani hazitakiwi kuswaliwa ila uingie wakati wake. Kwa hiyo kuingia ule wakati wa kila sala ni sharti, na hutakiwi kuswali kabla ya kuingia wakati wake. Ukiswali kabla ya kuingia wakati wake, swala yako haitasihi kwa sababu imekosekana sharti la dukhulu alwaqti. Sharti la nane, wastiqbalu alqiblati, na kuelekea qibla. Wastiqbalu ish alqibla, na kuelekea qibla ni sharti miongoni mwa shuruti za kusihi kwa sala. Sala yako ili isihi, katika sharti zake uwe umeelekea qibla. Hata kama utaenda sehemu ambayo hakuna qibla, yani huoni alama za qibla, huoni msikiti, kwa sababu katika alama za kujulisha kwamba qibla ni huku ni wewe kupata misikiti.
Kuona misikiti imejengwa huku ilikuelekea ndo huko huko. Usianze kuuliza hivyo Waislamu waliojenga huu msikiti walikuwa wana elimu ya kibla. Yaani wewe ukishakuta msikiti umejengwa umeelekezwa huku, basi huko ndo kibla. Usijitie shaka kwamba hapa inaonekana kama walipinda kidogo. La, ukiwa mbali shekhe, kupatia kibla moja kwa moja ni haiwezekani, ni ngumu. Bali wanasema fuqaha tunaelekea jiha, ni kuelekea jihat alqibla, yani uelekeo ambao kwamba huku ndio yasemekana ndio Maka ambapo kuna Alkaaba, kwa tunaelekea jiha. Lakini tukianza kufanya tadqiq tutavunja misikiti, sawa? Tukaanza kufanya tadqiq sasa tuhakiki, je, huu msikiti kweli umelenga Alkaaba? La, anayetakiwa lenge Alkaaba kabisa ni yule anayeswalia Masjidil Haram, sio Madina, Maka pale Masjidil Haram, msikiti wenyewe ambao una Baitul Atiq, una Alkaaba. Ndio maana utaona safu za pale Maka ziko hivi, haziko hivi kama tunavyoswali kwenye misikiti yetu hivi, bali kuna baadhi ya sehemu zinasimama hivi, lakini sehemu zingine duara, imamu anaelekea huku, halafu kule kuna Waislamu wanaelekea huku. Sawa sawa. Hayo utayaona utakapofika mwenyewe kule, Allah akikujalia, na Allah tujalie sote tukanyage katika ardhi al-muqaddasa. Kwa hiyo sisi tulioko huku tunaelekea jiha, uelekeo ambao tunahisi ndio kuna al-Kaaba. Kwa kuelekea qibla ni sharti ya kusihi kwa sala, ni sharti la nane. Sharti la mwisho anasema shekhe, waniyatu, na nia, bimaana waniyatu shartu min shuruti sihhati salah. Na nia ni sharti miongoni mwa sharti za kusihi kwa sala. Kwa hivyo shekhe hapa amezitaja hizi sharti biljumla, kisha baada ya hapo anazitaja bitafsil, kwa kuzifafanua moja baada ya nyingine. Shekhe akasema rahimahullah, ashartu alawwalu, sharti la kwanza, alislamu, ni Uislamu. Sharti la kwanza la kusihi kwa sala ni Uislamu. Wa dhidduhu alkufru, na kinyume chake ni ukafiri. Kinyume cha Uislamu ni ukafiri. Hili ndio sharti la kwanza la kusihi kwa sala, kusihi kwa ibada ya sala, ambayo ni sharti la Uislamu. Na wanasema maulama kwamba sharti hili la Uislamu ni sharti lijamii alibadat. Shartu alislam, sharti hili la Uislamu shartu lijamii alibadat, ni sharti la kusihi ibada zote. Hakuna ibada ambayo itasihi kwa yoyote hali ya kuwa amekosa sharti hili la kuwa Muislamu. Na ndio maana baadhi ya maulama wanapolielezea sharti hili huwa hawashereheshi sana, kwa sababu inaeleweka kwamba hakuna ibada inayokubalika isipokuwa ifanywe na Muislamu. Tayib, wa dhidduhu al-kufr, na kinyume chake ni ukafiri. Ukafiri ni lafdhun am, ni tamshi au tamko ambayo pana, ambayo tamko hili wafihi ashirku, yani katika ukafiri pia unaingia ushirikina. Katika ukafiri yadkhulu fihi ashirku, unaingia pia ushirikina, yani ushirikina unaingia katika jumla ya kufuru. Kisha akasema walkafiru amaluhu mardudun, na kafiri amali yake ni yenye kurudishwa. Walkafiru, na kafiri, yani mtu ambaye sio Muislamu, amaluhu mardudun, ay mardudun alayhi, amali yake ni yenye kurudishwa, ibada yake anarudishiwa mwenyewe. Walau amila ay amalin, hata kama atafanya amali yoyote, amali gani, hata kama atafanya kazi gani, hata kama atafanya ibada gani, basi ibada hiyo haitakubaliwa Bali atarudishiwa mwenyewe. Walau amila ayya amalin, hata kama atafanya ibada ya namna gani, madam ni kafiri, mtu huyo ibada hiyo atakuwa ni mwenye kurudishiwa mwenyewe. Lakinahu ma'murun biha, wanasema ulama, lakini pamoja na kwamba anarudishiwa ibada hiyo haikubaliki kwa sababu ya ukafiri wake, lakinahu ma'murun biha, ni mwenye kuamrishwa kuifanya hiyo ibada, sawa sawa. Wasayuaqabu alaiha, na siku ya kiyama taadhibiwa kwa kuiacha ibada hiyo. Huyu ni kafiri, sawa sawa. Kafiri amali yake ni yenye kurudishwa, haikubaliki kwa sababu ya kukosa sharti la Uislamu. Je, kule kutokukubalika ibada yake huyu kafiri ni dalili ya kwamba yeye haamrishwi, hatakiwi kufanya hiyo ibada? La, makafiri wana katika maamrisho ya kutekeleza ibada na wao yanawahusu, na siku ya kiyama wataadhibiwa kwa kuacha kutekeleza ibada hizo. Kwa hiyo katika maamrisho haya, maamrisho ya kusimamisha sala, Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi waja wake waumini tusimamishe ibada za sala. Lakini je, makafiri katika hii agizo la kusimamisha sala haliwahusu? Linawahusu. Ila akisema kafiri aswali, je, anapata malipo? Hapati malipo. Kwa sababu gani? Amekosa sharti la Uislamu. Lakini katika hili agizo kwamba na wewe unatakiwa uswali, anahusika. Simamisha sala, anahusika, na siku ya kiyama ataadhibiwa kwa kuacha sala. Sababu katika maneno ambayo siku ya kiyama watakapotiwa motoni wataulizwa, kwa nini mmeingia motoni? Qalu lam nakwish min almusallin. Katika dalili ambazo ulama wanatumia katika sehemu hii ni aya hii kwamba makafiri watakuwa watakapoingizwa motoni, katika sababu watasema zilizowapeleka motoni kwamba sisi hatukuwa tukiswali, kuonesha kwamba na makafiri nao mukhatabuna ish bifuru'i ash-sharia, kwamba katika furu'i sharia, masaili ya ibadati haya, na wao katika maagizo haya wanaingia, na ndio maana siku ya kiyama wataadhibiwa kwa kuacha kutekeleza ibada hizo. Sawa sawa, kwa sababu wangekuwa hawaingii katika maelezo haya na maamrisho haya, basi wasingeadhibiwa kwa sababu ya kuacha ibada hizo, kwa sababu wao hahusiki. Ila kitendo cha kuonesha kwamba watatiwa adhabu kwa sababu ya kuacha ibada hizo inaonesha wazi kwamba na wao wanahusika katika maagizo haya ya Allah tabaraka wa taala. Kwa Sheikh akasema wadalilu, na ushahidi, yani na dalili bimaana na ushahidi, ushahidi ya kwamba matendo au amali za mtu ambaye ni kafiri ni zenye kurudishwa, anarudishiwa mwenyewe. Dalili yake qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah mtukufu aliposema ma kana lilmushrikina, haikuwa au si katika mambo ya washirikina, si katika mambo au si katika kazi za washirikina, ayamuru masajid Allahi, wao kuimarisha misikiti ya Allah. Haiwi kwa washirikina kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini Allah amesema hivyo? Anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina, ile hali wanashuhudia na kutangaza, ala anfusihim bilkufr, hali ya kuwa wanashuhudia na kutangaza ukafiri wa nafsi zao. Haiwi kwa washirikina kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala, ile hali wanashuhudia na kutangaza ukafiri wa nafsi zao wa kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Shahidina ala anfusihim bilkufr, wakiwa wanashuhudia kwa nafsi zao ukafiri wao.
Ulaika habitat a'maluhum, hao ndio ambao matendo yao yameporomoka, yameharibika. Wa finnari hum khalidun, na motoni wao wataishi milele. Motoni wataishi milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu liadami islamihim, kwa kukosa kwao kuwa Waislamu, ndio maana watabaki motoni milele. Na tunaposema makafiri wanaingia washirikina. Kwa Allah anasema haiwezekani washirikina wakaimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala ile hali wanashuhudia na kutangaza ukafiri wa nafsi zao. Wao wenyewe wanakiri kwamba ni makafiri, wanampinga Allah tabaraka wa taala. Kwa kitendo cha wao kukiri hivi, haiwezekani watu hao wakaimarisha nyumba za Allah tabaraka wa taala, na hao ndio ambao matendo yao yameharibika, na siku ya kiyama watabaki motoni milele. Hii inaonyesha kwamba matendo yao yanahifadhika. Yale matendo wanayoyafanya ambayo yana muonekano kwamba ni matendo ya kidini, wanayafanya kwa ajili ya Mola wao, yanahifadhiwa. Lakini siku ya kiyama habitat, yatakuwa mfanyaje? Yameharibika na kubatilika. Aya ya pili hii ndio inakuja kufafanua na kuweka wazi maelezo yaliokuja katika aya hiyo iliyotangulia. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah tabaraka wa taala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ay yawm alqiyama, siku ya kiyama Allah anasema tutayaleta. Waqadimna ila ma amilu, na siku ya kiyama tutayaleta yale matendo walioyafanya, min amali, katika matendo ambayo yana ishara kuwa ni matendo ya kidini, yanaonekana kuwa ni matendo ya kidini, matendo mazuri, matendo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, matendo yanayomridhisha Mola wao walioyafanya makafiri hapa duniani yanahifadhiwa. Kwa sababu wako makafiri ambao wana tabia mzuri, sawa sawa, wanaishi na watu vyema katika miamala, wanaamiliana na watu miamala mizuri, wanaamiliana na watu vizuri, wanaishi na watu vizuri. Ni makafiri wangapi tunaishi kwenye majumba yao? Sisi tunaishi nao vizuri, tunapanga kwenye nyumba zao na wao wanapanga kwenye nyumba zetu, tunanunua kwao na wao wananunua kwetu. Tena tunachanganyika katika mambo ya miamalati katika maisha ya kila siku. Alaisa kadhalika? Bala. Sasa haya wanaokuwa wanayafanya katika akhlaqi, tabia ambayo ni nzuri zinazomridhisha Allah tabaraka wa taala, haya ni matendo bora wanayoyafanya yanahifadhiwa. Kuna makafiri wanasaidia aitamu, wanatoa misaada kwa mayatima, mayatima wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu wamehifadhiwa sehemu. Wako makafiri ambao wamejaliwa mali, wanatoa mali zao wanapeleka kwenye vituo vya kulelea mayatima, si ndio? Hii ni kheri wanafanya. Je, kheri hii akitoa anahifadhiwa au haihifadhiwi? Anahifadhiwa, sawa sawa. Si tu kwamba Muislamu ndo anahifadhiwa, la, hata kafiri anafanyaje? Anahifadhiwa katika lile jambo la kheri analolifanya. Na bila shaka na yeye akitoa, sio kwamba anatoa kwa ajili ya shetani, la, anatoa kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Mola wake. Anatoa akiamini ya kwamba atapata malipo kwa aliyo wapi? Mbinguni. Akishasema kwa aliyo mbinguni, hakuna zaidi isipokuwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyu kafiri anapokuwa ametoa au amefanya amali iliyokuwa na ishara na muonekano kwamba ni amali ya kidini, ameifanya kwa kutaraji malipo, anahifadhiwa. Ndio hapa Allah anasema yale matendo walioyafanya makafiri duniani katika maisha yao yote, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake alivyofanya kafiri, matendo yake yamehifadhiwa. Siku ya Kiyama, waqadimna, tutayaleta, tutayahudhurisha matendo yao, ila maamilu, Yale matendo walioyafanya, min amalin, katika matendo ambayo yanaonekana ni mazuri, ambayo ilitakiwa wapate malipo yake sasa, ambayo siku hiyo ni siku ya malipo. Faja'alnahu, kisha tutayafanya habaan manthura, kama vile vumbi linalotimuliwa na upepo. Faja'alnahu habaan manthura, kisha tutayafanya matendo hayo kuwa kama vumbi linalotimuliwa na upepo mkali. Hii kuonesha kwamba matendo yao siku ya kiyama wataletewa na watayaona, wataoneshwa matendo yao, halafu baada ya hapo yatabatilika na kupotea. Kitakachofanya matendo yao yabatilike na kupotea na wasione malipo yao, wasione malipo ya matendo hayo, adamu islamihim, ni kwa sababu ya kuto kusilimu kwao. Kwa matendo yao pamoja kwamba walifanya mema, lakini hayajasihi, hayajakubalika kwa Allah tabarak wa taala kwa sababu ya ukafiri wao. Kwa hii ni aya, ni dalili ya pili inayoonyesha, ambayo katika dalili Sheikh alizoziweka zenye kuonesha kwamba amal, ibada au jambo lolote la kheri analolifanya kafiri, mardudun alaihi, ni lenye kurudishwa, anarudishiwa mwenyewe, maana yake hatopata malipo yake siku ya Kiyama. Kwa akhera matendo yake yatafanywa kama vumbi linalotimuliwa na upepo, yatapotea. Lakini hapa duniani yukafau, maulama anasema wanalipwa, yani kafiri analipwa hapa duniani, lakini akhera habaan manthura. Na kulipwa kwa kafiri hapa duniani maulama wameeleza ikiwemo kama vile kuzidishiwa katika mali. Mathala inategemea kazi jambo ambayo amelifanya. Asiyekuwa Muislamu amefanya jambo gani la kumridhisha Allah? Amesaidia mayatima kwa kutumia mali zake, ametoa nyumba yake kwamba anawapa Waislamu mathala, au anawapa wasimamizi wanaosimamia mayatima. Sawa sawa, hii ni mali. Kwa hiyo katika malipo yake Allah tabarak wa taala anayomlipa huyu bwana, wanasema ulama ni vile Allah kuzidi kumfungulia na kumtanulia katika rehma zake, katika vipato vyake. Sawa sawa. Wallahu aalam. Nadhani tubakie hapa kwa leo. Kama nilivyosema, hii darsa hatutakuwa tukienda sana, kwa sababu darasa ni yaumia, ni majlisi ambayo inajirudia mara kwa mara, na kwa sababu tukiangalia kwa watu wengi wanatoka sehemu za mbali, tutakuwa tukiishia saa kama hii si mbaya. Na leo kwa sababu ilikuwa ni mukaddima, tumeanza utangulizi, ndio maana hatukuweza kuchukua sharti zaidi ya moja kwa sababu ya kuchunga pia wakati. Kwa hiyo leo tutabakia hapa insha Allahu taala kulisoma hili sharti moja. Kwa tushike ya kwamba sharti za kusihi kwa sala ziko 9, lakini leo tumesoma kwa ufafanuzi sharti moja ambayo ni sharti la al-Islam. Kwa hiyo unatakiwa utoke hapo umezingatia hayo na ukafanye murajaa. Ukafanye murajaa, ujisomee mwenyewe, kamsomeshe ndugu yako, kamsomeshe mke wako, kawasomeshe wanao. Vile unavyowatajisha watoto wako au unavyomtajisha mtoto wako au mke wako, hizi ibara ulizozisoma leo ndivyo elimu inavyokaa kichwani. Lakini ukitoka hapo ukafika unaweka kwenye kabati, ukafunga, unapiga mahesabu yako ya Kariakoo, kesho tutaonana tena siku ya Ijumaa ngapi? Ijumaa pili insha Allah taala. Shehe, kama hujafanya muraja, hata nikiuliza hivi tulisoma nini siku ile, mtu anaangalia chini hivi, asije shehe akaniona. Hapana, unatakiwa usome kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza kupitia hivi hii elimu hii unapata thawabu. Ile kufanya muraja, kupitisha macho tu unapata thawabu. Kwa hiyo tunaposoma darasani, tukirudi nyumbani tufanyege muraja. Naam, na muraja ambao ni mzuri na ambao unakupa hamasa ya kuendelea. Fanya darasa na wewe lile somo ambalo kama umelielewa somo, wafundishe nyumbani kwako kwanza. Sharti za kusihi swala ziko 9. Sharti la kwanza, Sharti la pili, wahifadhishe watoto wako wenye miaka miwili mitatu, au kazi hiyo kama uwezi, mpe mkeo awahifadhishe watoto, lakini wakati huo na wewe uwepo. Kitu kinafanyaje? Kinakaa kichwani. Kwa hata wakati wote ukinyanyuliwa, ukiulizwa unajibu. Wallahu a'lam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.